Zaidi ya watu 180,000 wametia saini ya maombi ya kudai haki baada ya kifo cha mwanafunzi wa shule ya bweni aliyekuwa na umri wa miaka 12 katika taifa la Nigeria. Familia ya mwanafunzi huyo Sylvester Oromoni inawashutumu wanafunzi wenzake watano katika chuo kiitwacho Dowen kilichoko huko Lagos kwa kumtesa kwa sababu alikataa kujiunga na ibada. Kifo chake kimewakasirisha wengi katika taifa hilo la Nigeria na kusababisha shule hiyo kufungwa kwa muda usiojulikana. Katika taarifa yake, chuo cha Dowen kimesema kuwa kijana huyo alifariki kutokana na majeraha aliyoyapata wakati akicheza na haikuwa ameshambuliwa na wenzake. Katika mwanzo wa wiki hii na mwishoni mwa wiki iliyopita, kuna video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mtoto huyo akilalamika maumivu ya tumbo na mwisho wa siku akafariki dunia, na hapo gumzo likaanza, wengi wakijiuliza hasa sababu ni nini, lakini kila ambacho kimesemwa ni kuwa wenzake walimshambulia kutokana na kumtaka aingie katika ibada, lakini yeye akawa amekataa. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi NaSauti, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi ni Harith Jaha.